Ndugu zangu, la pili, nimemsikia Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, akiongelea fedha nyingi zinazoletwa katika halmashauri zetu, lakini halmashauri zikifanya vibaya kwenye matumizi ya fedha hizo. Na amesema ameshawaambia TAKUKURU wachukue hatua, na mimi nasubiri taarifa ya TAKUKURU ili tuchukue hatua za juu kabisa. Lakini huwa najiuliza halmashauri hizi zenye madiwani mko hapo, halmashauri hizi ziko chini ya mkuu wa wilaya, halmashauri hizi ziko chini ya viongozi kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Inakuwaje fedha inafika halmashauri inatumiwa vibaya, inakuja kujulikana baadaye? Na kwa nini itumike vibaya? Madiwani mko wapi? Kamati za siasa ziko wapi? Wakuu wa wilaya wako wapi? Kwa nini fedha itumike vibaya? Lakini jengine, watu wa TAKUKURU kwenye wilaya hii wako wapi? Kazi yao ni kuzuia na kupambana. Wasisubiri kupambana, kuzuia matumizi mabaya, lakini kuzuia rushwa. Kwa hiyo sielewi kwa nini hali ifike hivi wakati viongozi wote wa serikali maeneo yote wako hapa. Kuna mkuu wa wilaya, kuna madiwani, kuna TAKUKURU, kuna DSO, kuna kila mtu ndani ya wilaya au halmashauri. Kwa nini matumizi mabaya yanatokea? Sielewi. Naomba viongozi chini ya mkuu wa mkoa, kaa na viongozi wako, angalieni tatizo liko wapi, mjirekebishe. Mjirekebishe, na hasa ndugu zangu madiwani mnaosimamia halmashauri, jirekebisheni. Fedha hii inayoshushwa kwa wingi na serikali, sio kwamba serikali ina fedha nyingi, hapana. Tumeamua kutumikia wananchi, tumeamua kutatua kero za wananchi, ndiyo maana tunashusha fedha kwa wingi. Kwa zinapoletwa huku zisiwatie kizunguzungu, fedha zikatumike kwenye yale maeneo yaliyokusudiwa. Siwaelewi. Hii inaonyesha madiwani mmeshindwa kufanya kazi, lakini na viongozi wengine mmeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu kama hamkushindwa kufanya kazi, mngesimamia fedha hizi zitumike vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwenu, na naomba mkakae mkarekebishe hilo.